Tunasema Mbeya ni paubie, ubie wa Mbeya ni maendeleo, lakini tumepata sapoti kubwa sana kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao wanaunga juhudi za mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, lakini ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na mbunge wa Mbeya mjini, namzungumzia Dr. Tulia Ackson katika yale ambayo anayafanya. Kesho tuna tukio kubwa la kihistoria katika swala zima la kukabidhi nyumba pale katika kata ya Mwakibete, lakini tarehe 24 nazungumzia siku ya kesho kutwa tutakuwa na tukio kubwa sana pale Kabwe. Nazungumzia tukio la ugawaji wa bima za afya, takriban watu zaidi ya 6,000 tutakuwepo naye pale, lakini tupo na kiongozi hapa pia atajitambulisha na atatupa nyadhifa yake. Bosi kwema?
Aisee, kwema sana.
Salama kabisa.
Karibuni, salama kabisa.
Sisi tumekaribia, naona mazingira mazuri kabisa na mengine mazuri sana.
Ndiyo, karibuni sana ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya.
Ndio.
Na mimi kwa majina naitwa John Mboya, ni afisa tarafa ya Sisimba, moja ya tarafa zilizopo katika jiji letu la Mbeya. Kwa maana nyingine ni moja ya wasaidizi wa mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya, Mheshimiwa Beno Malisa.
Sawa sawa. Katika swala ambalo linaenda kufanyika kesho na makabidhiano ya nyumba na ndugu yetu katika kata ya Mwakibete kule, lakini tukio la kesho kutwa hilo la kugawa bima za afya takriban watu 6,000 ndani ya jiji la Mbeya, unalichukuliaje?
Awali ya yote kwanza nianze kutoa shukrani kwa taasisi ya Tulia Trust ambayo iko chini ya mkurugenzi ambaye ni Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wetu, lakini pia ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile nadhani tunafahamu kwamba ametutoa kidedea wana Mbeya jiji kuwa rais wa mabunge duniani, ambalo sio jambo dogo, na anazidi kutuwekea alama katika maeneo yetu. Mimi kama afisa tarafa natoa shukrani kwa sababu tukio analoenda kulifanya kesho la kupeleka tabasamu kwa maana ya kumjengea nyumba mkazi, tarafa yangu ya Sisimba imetoka kufaidika juzi tu. Na tuna mwananchi pale kata ya Nonde, mtaa wa Nonde, ni mzazi, ni mzee, mtu mzima ambaye alikuwa na uhitaji sana na malazi. Lakini kwa sababu ukiachana na shughuli nyinginezo za Dr. Tulia, lakini vile vile huwa mara zote nasema kazi za Dr. Tulia huwa zinagusa moja kwa moja maisha ya watu. Kwa hiyo alimjengea yule mzee nyumba ambapo kwake na hata majirani ambao walikuwa karibu na yule mzee wamefarijika sana. Lakini kwa sababu afanyi tu kwa sababu za kufurahisha watu kisiasa, ni karma ambayo Dr. Tulia amebarikiwa nayo, anaendelea tena kesho kata Mwakibete. Kwa hiyo mimi kama mmoja wa viongozi katika wilaya hii ya Mbeya, sisi kwetu anatusaidia kazi sana katika kuelezea kazi ambazo anazozifanya, kwa sababu kwanza anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile anatekeleza shughuli mbalimbali za kiserikali. Lakini tatu na kubwa ni kiongozi ambaye ana maono makubwa, ukiachana tu na miradi ambayo tunayo ndani ya Mbeya jiji, lakini vile vile hata kazi hizo ambazo anazozifanya ambazo ni za ziada kujengea watu nyumba, na tunaona sio tu Mbeya jiji na baadhi ya wilaya zingine za jirani. Kwa hiyo kwa maana ya kulizungumzia tukio hilo, mimi kama afisa tarafa ni waombe sana wananchi wenzetu wa jiji la Mbeya watakaopata nafasi basi siku ya kesho ya Mwakibete waweze kufika. Nimeambiwa shughuli inaanza saa 3 Mwakibete, na nadhani matangazo yanaendelea kutolewa. Kwa hiyo yoyote mwananchi ambaye yuko kata ya Mwakibete au kata za jirani, nitoe rai waweze kufika kwa ajili ya kuattend kwenye hiyo shughuli, lakini vile vile kumuunga mkono Dr. Tulia Ackson na kuona mambo mengine mazuri. Lakini vile vile nikizungumzia tukio la Jumamosi kwa maana la utoaji wa bima za afya, inayo sio mara ya kwanza, ndio ile ninalolisema ni mwendelezo wa matukio ambayo yanayogusa jamii moja kwa moja.
Bima za afya.
Ukiangalia moja ya changamoto ambazo sisi tunakutana nazo sana tukiwa kama viongozi kwenye maeneo yetu ni wananchi ya sasa wazee wenye umri zaidi ya miaka 60 kuwa na changamoto za kupata matibabu kutokana na bima ya afya. Kimsingi kama serikali maelekezo ni mzee kuanzia miaka 60 na kuendelea apate matibabu bure. Na ukiachana na kundi la wazee bado tuna kundi la watu wa chini ambao hilo kundi kwa kiasi kikubwa Dr. Tulia anatusaidia hizo kazi. Imagine watu 6,000. Mimi kwangu na nilikuwa napiga mahesabu jana tarafa ya Sisimba nina watu wasiopungua 1,000 kwenye kata zangu 15. Imagine mtu anachukua fedha zake mfukoni anaenda kulipia upate afya. Na kimsingi mahitaji ya muhimu ya binadamu ni malazi ambayo tayari anatoa tabasamu Dr.
Anatoa tabasamu, ndio.
Tulia, lakini ni mavazi, na kimsingi kuna malazi, mavazi na chakula. Na vyote anafanya. Lakini siku hizi jambo la nne limeongezeka ni afya. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali kiukweli Dr. Tulia amekuwa sehemu kubwa sana ya kutusaidia kwenye kutoa na kusaidia huduma za kijamii zikiwemo hilo tukio la utoaji wa bima za afya. Kwa hiyo ni waombe pia wana jiji la Mbeya au wana tarafa ya Sisimba, kata zangu zote 15, wote tutakaopata nafasi siku ya Jumamosi ya tarehe 24 Tuatendi pale stendi ya Kabwe. Tufike pale kwa wingi kwa wale wanufaika na wale ambao sio wanufaika, lakini vile vile nitoe rai kwa wale ambao ni wanufaika wakae vielelezo vizuri wa kazi zinazofanywa na Dr. Tulia, kwa sababu naamini pia ni kwake anafanya kama sadaka, basi na sisi tusikae kimya. Tunasema kwamba anayekuthamini wakati wa dhiki basi naye umthamini wakati wa faraja. Kwa hiyo na ikifika wakati na sisi tunatakiwa kuona busara na kurejesha fadhila kwake. Nadhani tunaelewana, basi na sisi wananchi ambao tumenufaika moja kwa moja tuweze kurudisha hizo fadhila. Kwa hiyo niendelee kumpongeza Dr. Tulia Ackson, lakini nisimsahau Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yanayofanyika pia yanafanyika kwa niaba yake. Lakini vile vile waheshimiwa madiwani wote, wenye viti wote wa mitaa na viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Comrade Juma Homera, vile vile na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Beno Malisa, tuna mkurugenzi wetu Bwana John Nchimbi na meya wetu wa jiji Doro Mohamed. Ni viongozi ambao mpaka sasa hivi tunafanya kazi kwa ushirikiano, na haya yote tunayafanya na tunajidai ni kwa sababu ya Dr. Tulia Ackson. Tunasema Mbeya hatuboi na Mbeya hatupoi. Hiyo ndio slogan yetu. Asanteni sana.
Asante sana.
Amina.
Karibu sana.
Asante, asante, asante sana.